Faslun izalatu najasati wal ashiya'i an-najisati. Izalatu najasati, kuiondosha najis ambayo unaiona, sababu tumesema ni najis ni ainun hisiyu, ni kitu ambacho kinaonekana hichi hapa. Waondoshaje najis? Wal ashiya'i najisati, na unaondoshaje vitu vya najis? Qala rahimahullah ta'ala, ويكفي في غسل جميع النجاسات على البدن, na inatosha katika jambo la kuiosha jamii an-najasati, najisi zote, ala albadani, zilizo juu ya kiwiliwili, au thaubi, au katika nguo, au albuq'ati, au katika sehemu ya kusalia, almusalla. Kwa sababu tumesema ili patikane tahara kuna mambo mawili ya kuzingatia, nayo ni raf'ul hadathi wa zawalu alkhabath. Raf'ul hadath tumeelezea masala ya wudhu, kadhalika na alghuslu, ghuslu aljanaba na ghuslu kama alhaid na vitu vinginevyo. Na katika upande wa zawalul khabath, manake ni kuondosha najis ambayo ipo katika kiwiliwili au sehemu ya nguo yako au sehemu unaosalia wakati wa kusali, ili uwe tahara, uwe tahara katika upande wa hadath na uwe tahara katika upande wa khabath. Sawa. Na katika hili ndio wanawachuoni wakatoa maelezo kuhusu mfano jambo la kujitibia kwa kutumia kitu cha najis. Mfano ukaambiwa hapa wewe hupoi mpaka labda ujipake pombe. Sawa, wanasema haifai kujitibia pombe kwa sababu hii ni najis, ikiwa utajipaka itakuwa haifai. Na juzi nilizo swali kuhusu, wanasema zamani ilikuwa watu wakitumia wagonjwa wa sukari wakitibiwa kwa kutumia insulin wa nguruwe. Yani nguruwe, nafahamu watu wanaofahamu biology wanafahamu kwamba insulin ndiye ndo nani homoni au nani ambaye anasimamia jambo la kushusha sukari katika mwili, kuifanya ikae sawa. Sasa anasema akifeli insulin wa binadamu anayetumika ni insulin wa nguruwe zamani, kidaktari kabisa. Ile swali Ibn Uthaymeen akalijibu akasema haifai kutumia insulin wa nguruwe. Kwa nini? Kwa sababu ukiitia insulin ya nguruwe itakuwa umeingiza najis katika kiwiliwili chako. Utaswali vipi na najisi? Itakuwa haifai, isipokuwa itakapokuwa hakuna chengine zaidi ya hicho na uhai wa binadamu ni bora, itatumika katika hilo kwa sababu ya hakuna kitu chengine. Ikiwa kitu chengine kipo basi kiachwe, na alhamdulillah vingine vipo na sio tukutegemea kitu hicho kimoja. Pia sasa hivi sio wanatumia, sijui kuna kiungo gani, si pia wanapandikiza cha nguruwe. Pia nilisoma hiyo habari. Almuhim nitaka kuonyesha tu kwamba kiwiliwili kadhalika nguo kadhalika sehemu ya kusalia isiwe na najis. Sawa. Waweza ukajaji itakuwaje kinyesi na kimo ndani ya mwili. Haya ni katika yale ambayo mtu yupo nayo katika mwili wake. Na ndio maana imekuja hadithi la salata idha hadhara at-ta'am wala wa huwa mudafi'u al-akhbathani. Hana sala yule ambaye ana njaa kisha akaenda kusali na chakula tayari kipo, kwa sababu atakuwa hana khushu'i ya swala. Kadhalika yule ambaye anajizuia kutokana na haja mbili, yani haja kubwa akawa haendi kufanya haja, anajizuia na kuja kuswali, au ana haja ndogo anasema eti anakimbilia jamaa, wakati sheria imemtaka aende kwanza kufanya haja, hata kama hatoipata jamaa ataandikiwa sheria mswali jamaa kama kawaida. Au ghairiha, au kitu chengine, ikiwa kiwiliwili, ikiwa ni nguo, ikiwa ni sehemu ya kusalia, au kitu chengine ambacho kina najis, itatakiwa kisafishwe, itatosha kukikosha kitu hicho chote.
Antazula ainuha ni kuondoa ile aina ya najis anil mahalli, ile sehemu ilipoingia hiyo najis. Imeingia sehemu ya mkono, tutakosha, itatosheleza kukosha sehemu ilipoingia tu, tofauti na hadath. Hadath ukiipata, mfano hadath umeipata kwa kutabawal, kwa haja ndogo, sawa? Hautokuwa tohara ya kuweza kusali wewe kwa kujisafisha sehemu unatoka mkojo peke yake, la, mpaka utie udhu katika viungo vilivyokuwa vimewekewa sheria, sawa? Kadhalika anayefanya jimaa hatakuwa tohara kwa kusafisha kile kiungo kilichoshiriki jimaa peke yake, mpaka akoge mwili mzima. Lakini najis itatosheleza kuosha ile najis yote iondoke ile sehemu ilipokuwa imeingia tu, na sio kuoga mwili mzima eti unakoga kwa kujisafisha najis. Antazula ainuha ni kuondoka aina ya ile najis anil mahalli, ile sehemu ilipoingia najis. Na hii ni dalili kwamba kugusa na kukanyaga najis hakutengui udhu. Umekanyaga kinyesi labda cha binadamu ambaye ni najis, haitengui udhu, bali unachokifanya kitu gani? Ni ghaslu almahalli, kukosha ile sehemu ilipoingia kile kinyesi, na unakwenda kusali kama kawaida. Lianna sharia, kwa sababu sheria lam yashtarit, haikuweka sharti fi jamii ghasli najasati, kuosha najisi zote adadan, idadi maalumu, illa fi najasati alkalbi, isipokuwa najisi ya mbwa peke yake na imewekwa idadi maalum. Ama najisi nyingine zote haikuwekwa idadi maalum kwamba wewe ukiingia mkojo mkononi watakiwa ukoshe mkono wako mara ngapi. Ni kitendo cha kuosha ikaondoka athari ya mkojo basi. Kwenye nguo imeingia mkojo au kinyesi cha mtoto, ni kukosha ikaondoka ile ainu ya kinyesi katika sehemu yako, jambo litakuwa limemalizika na pametoharika. Isipokuwa najisi ya mbwa imewekwa sheria, fashtarata fiha sab'a ghaslat, imewekwa sharti kuoshwe mara saba, ihdaha biturabi, mara moja kwa mchanga, wa fil hadithi almuttafaqi alayhi, katika hadithi ambayo yenye kuwafikiwa juu yake, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, idha shariba alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a, sawa, ulahunna biturab. Kadhalika imekuja hadithi ya Abdullah bin Mughaffal kwa mara 8 radhiyallahu anhum ala aljami'. Almuhim, inapoingia najis ya mbwa, labda umeweka chombo, mbwa karamba chombo kile, nayo pia pale aliporamba ndio tunakosha, sawa. Ikiwa labda sehemu ya ndoo karamba kwa nje, sawa, tutakosha pale aliporamba mara saba, na mara moja kati ya mara hizo tutatumia mchanga. Na wakasema wanawachuoni, mara ya kwanza ndio itakuwa ni kwa mchanga, kwa sababu itakuwa ni anqa, ndio kusafika zaidi, kwa sababu siku zote at-turab ni taharatun ma'nawiyya wal ma'u taharatun hissiyya. Kivipi? Tahara ni kusafika, au sio? Swali inauliza, unapotayamam kwa vumbi, sio? Unapiga chini kisha unapangusa usoni na viganjani, sio? Uso kidhahiri umeusafisha, umeuchafua, lakini maana ndani yako wewe ni tohara, unafaa kuswali. Kwa hiyo mchanga tohara yake ni ya ndani, na toharisha ndani. Maji na toharisha ndani na nje. Kwa tukitia mchanga mwanzo itakuwa tumeweka mchanga pale, tunaanza kutoharisha. Tukitia maji tunatoharisha maanawia na hisia.
Hii imeeleweka? Jazakumullahu khaira. Kwa mara ya kwanza unatia mchanga. Ikiwa sasa huyu mbwa amekunywa maji katika ndoo ya mwanzo, ameramba nje ya ndoo, tutasafisha sehemu ile ambayo karamba. Ikiwa kanywa maji ndani sasa, je, tutakosha wapi hii ndoo? Bila shaka tutakosha ndani mote, kwa sababu maji yanaeneza yale maradhi, sawa, ama yanaeneza sehemu yote. Kwa tutamwaga maji yale, kisha tutaikosha ndoo yote ndani kwa kutumia mchanga. Mara ya kwanza tutasugua afiruhu, tutaisugua kadhalika, tutakosha kwa maji mara zilizobakia kwa mara saba. Na hadithi ya Abdullah bin Mughaffal mara 8, tuko mara moja kwa mchanga, mara saba kwa maji, na zote ni sawa sawa. Je, nikiamua nitie sabuni, je, hakuna ubaya katika hilo? Hakuna ubaya katika hilo. Ihlaha bitarafi alhadith almuttafaq alayhi. Thumma qala rahimahullah, wal ashya'u an-najisa, na vitu vya najis, vitu vilivyokuwa najis katika sheria. Cha kwanza baulul adamii, ni mkojo wa binadamu. Lima rawahu al-Bukhari min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala jaa a'rabi fabala fi ta'ifati al-masjid. Kwa hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, jaa a'rabi, anasema Anas alikuja bedui, ambayo tumeelezea bedui ni mtu ambaye hafahamu ustaarabu wa mji. Fabala fi taifati almasjidi, akakojoa pembezoni mwa msikiti. Mithili aje hapa ajibanze pembeni kule, kisha aanze kumwaga kojo lake. Fazajarahu nnasu, watu wakamgombeza kwamba asilifanye jambo hilo. Fanahahumun nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawakataza, akamwambia da'u, mwacheni, mwacheni akojoe. Falamma qadha baulahu, zama alipomaliza kukidhi haja yake, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bidhanubin mimma, ndoo ya maji, fa uhriqa alayhi. Ahraqa manake ni kumwaga, au sio? Yapatikana ihraqu dam, kumwaga damu. Allahu almusta'an. Ndio tunasema watu wasome. Juzi namsikia shekhe anasomesha wanafunzi wake, fa uhriqa alayhi, ikakatwa ile sehemu ambayo alimwaga mkojo. Kukatwa, yani kama busati hivi tukate kipande hapa, kama ardhi tafute mapauro tuweke square yetu pale tukate. Itakuwa ardhi hii ya Allah ina matobo mengi sana kwa sababu ya najis. Hayo nilisikia akisomesha mwalimu kuwasomesha wanafunzi wake. Sawa, Allahu almusta'an. Kuna lazima watu kufanya nini? Kusomeshwa, sijisomeshe. Jazakumullahu khaira. Hii ni shahidi kwamba kwa kule kumwagia maji sehemu ile yaonyesha kwamba hii ni nini? Najis, ni mkojo wa binadamu. Kadhalika wa'adhiratuhu, na kinyesi chake, wa'adhiratuhu, na kinyesi chake binadamu pia ni najis. Lima rawa Ibn Hibban fi sahihihi min hadithi Abi Hurairata an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala idha wata'a ahadukum bina'lihi fil adha fa inna at-turaba laha tuhurun au tahurun. Idha wata'a ahadukum, anapokanyaga mmoja wenu, bina'lihi, kwa kiatu chake, fil adha, katika adha, wal adha huna bimaana kinyesi kusudiwa. Fa inna turaba, hakika ya mchanga, laha tahurun, ndiyo kisafishaji chake. Hii ni hadithi yajulisha kwamba inafaa kusali na viatu. Sawa, unapotoka safari zako huko. Sasa mtu anaweza kauliza sasa usali na viatu ikiwa umekanyaga kinyesi? Naambia nimekanyaga kinyesi hapa, Napokanyaga upande hatua nyingine tayari imeshafanya nini? Imeshatoharika. Almuhim, mahallu shahid, hakitoharishi isipokuwa kilichokuwa najis. Mtume anasema ndiyo kutoharisha kwake, kwa maana kwamba kilikuwa ni najis ndiyo ikafanywa nini? Ikatoharishwa. وقال الشيخ شعيب، أنا سيما الشيخ شعيب الأرناؤوط رحمه الله من المحدثين، إسناده صحيح، حديثه إسناد yake ni sahihi. Nambari tatu, wadamu, na damu nayo pia ni najis, illa annahu yu'fa 'an ad-dami al-yasir, isipokuwa pamesamehewa damu ikiwa ni kidogo, isipokuwa pamesamehewa damu ikiwa ni kidogo. Lakini damu hii inakusudiwa kidogo isiwe damu ya hedhi. Damu ya hedhi ni najis moja kwa moja, sawa? Hii damu ya kawaida ambayo si damu ya hedhi na si damu ya nifasi. Nambari 4, yu'fa fi dami 'anil yasiri, pamesamehewa damu iliyokuwa kidogo, yani al-yasir. Idha kana damu yasira, itakapokuwa damu ni kidogo, nuqtatan, labda ni kitoje kimoja tu cha damu, au nuqtataini, au vidoto viwili, au thalatha nuqati, au vidoto vitatu vya damu, tena vimekuwa mutafarrika sehemu tofauti tofauti, sawa. Ikiwa sehemu moja baki itakosa kuwa nyingi hiyo, sehemu tofauti tofauti, vidoto vimeingia hapa, imeingia hapa, imeingia hapa, sawa. Hii imesamehewa katika sheria, sio najis. Ala thawbi, katika nguo, yufa anha, inasamehewa, liannaha shay'un mimma ta'ummu bihi albalwa, hii katika vitu ambavyo vimeenea watu kuvipata, yani si rahisi kuepukana navyo. Waqa dhalika li baadhi sahabati, ilipatikana hayo katika kwa baadhi ya masahaba, falam yuidu as-salah, wala hawakurejea sala kwa kupatikana vidoto vidogo vidogo vya damu katika nguo zao. Wa mithluhu, na katika damu ambazo ni najis, ad-damu al-masfuhu, damu yenye kutiririka. Ad-damu al-masfuhu, damu yenye kutiririka, min alhayawani almaakuli, kutoka kwa wanyama ambao wanaliwa. Kumbuka kwamba tulisema kinyesi cha mnyama anayeliwa ni najis au sio najis? Sio najis. Umetimba kinyesi cha mbuzi au ng'ombe, hiyo sio najis. Kadhalika mikojo yao sio najis, lakini damu yao ni najis. Kwa nini? Kwa haya ambayo ataelezea yeye rahimahullahu ta'ala. Damu ya wanyama wanaoliwa ni najis. Kwa damu ya mbuzi inayotiririka, si unamchinja mbuzi, damu si inaruka ile, damu ile ni najis, sawa? Damu ile ni najis. Chinja ng'ombe, damu yatiririka, ile damu ni najis. Duna alladhi yabqa fi lahmi, isiyokuwa ile inayobakia katika nyama, ile siyo najis. Waluruq, na katika mishipa yake ambayo baada ya kusha kuchinjwa ikabakia damu katika mishipa haikutoka, ile siyo najis. Fa innahu tahirun, hizo au hiyo ni tohara. Chachinja ng'ombe, damu imeruka, ikabakia damu katika nyama na ikaganda, ile damu sio najis. Natoa maelezo, anasema ad-damu al-masfuhu min al-hayawani najisun, damu inayotiririka kwa wanyama ni najis. Lianna Allah haramahu, kwa sababu Allah ameiharamisha, fi qawlihi au daman masfuha, ndipo ilipoingia uharamu na unajisi wa damu za wanyama wanaoliwa, kwa sababu imekuja nasu maalum kuhusu hii kadhia. Ama kinyesi haikuja nasu, mkojo hapakuja nasu, lakini damu imekuja nasu katika Qur'ani, au dama masfuha, au damu inayotiririka. Almasfuhu huwa sailu, ni kile chenye kutiririka, alladhi yasilu min alhayawani, ambayo hutiririka kutoka kwa wanyama, hata walau kana maakula, hata kama mnyama huyo atakuwa ni katika wanyama wanaoliwa. Kuku umechinja, damu inayoruka ni masfuh, yatiririka ile ni najis. Kwa maana ukichinja ikikuingia katika nguo ukafanyaje? Ukaikosha nguo yako. Katika mwili usafishe, na hutafaa kuswali katika hali kama hiyo mpaka ujisafishe katika hili. Tena uwe makini katika kujisafisha, pasibakie chochote katika mwili wako katika hili. Idha dhubihat adhabiha, pale kinapochinjwa kichinjwa, wasala damu minha, na pakatiririka damu kutoka kwake, fa inna hadha dama najisun, hakika damu hii ni najis. Ama damu alladhi yabqa fil uruqi, ama damu inayobakia katika mishipa, fa innahu yu'fa anhu, hakika hiyo imesamehewa. Yani uruqa adhabihati, anakusudia mishipa ya kichinjwa. Qad yabqa fiha shay'un yatajammad, hubakia, huenda vikabakia sehemu na ikaganda mle katika mishipa. Sisi tunapika nyama tunakula pamoja na ile, sio ile wanaogandisha watu makusudi. Sawa, sijui kama ni Wamasai au Makonde, sijui nani Wamasai. Wakishachinja wanachia katika bakuli, inajammat, inaganda, kisha wanakata mapande mithili ya ice cream, kisha wanakula. Ile sio tohara. Tohara ni ile itakayoganda katika mwili wa mnyama baada ya kuchinjwa ikabakia yenyewe, nayo ingelitoka ingelikuwa ni najis. Kule kubakia kwake ndio ikatoharika kawa sio najis. Tunapika tunakula, sawa. Ndio unakuta nyama ukishaipika ina kama michirizi meusi meusi, ile ni damu iliyokuwa imeganda. Fala yusamma masfuha, hii imeganda haiti masfuha, haitiririki. Fa innahu yu'fa anhu wa yu'kalu tab'an lillahmi, hii husamehewa, huliwa pamoja na nini? Na nyama. Tab'an lillahmi, hupewa hukumu ya kufuatana na nini? Nyama. Nayo ni nyama tu katika nyama. Saha. Nambari 4, wa minan najasati, na miongoni mwa vitu vya najis, baulu wa raufu kulli hayawanin muharramin akluhu, mkojo na kinyesi cha kila mnyama aliyeharamishwa kuliwa kwake, isipokuwa nani atatoka hapa? Paka. Paka atakuwa ametoka hapa sababu ya nafsi maalumu iliyokuja juu ya utohara wake yeye. Kwa hiyo kinyesi na mkojo wa mnyama ambaye haliwi, ataingia punda hapa, haliwi, sawa, ni najis. Kunguru unatembea njiani kama kawaida yao, akakushushia mzigo wake kwenye kofia, pap, imeingia. Na muda mwingine upo katika mwendo, Allahu musta'an, kana kwamba anakufukuza yani, upo kwenye honda, kisha unadondokea, imeingia kwenye kofia yake. Kofia itafaa kuswalia? Kwa hiyo ili tujue kama inafaa haifai, tuanze kumchukua kunguru kwanza. Analiwa haliwi kisheria, si kihuni. Kihuni analiwa, wahuni wao wanakula kunguru, wanakula buku, wanakula kila kitakachokaa mbele yao, muhimu kiliwe tu wao. Kisheria kunguru haliwi, katika wanyama wachafu hawaliwi, sawa. Tunaweza kusema je, bata nyesi mchafu? Sheria ya kula bata ambaye si bata tu, mnyama yoyote, mnyama ambaye anatembea majalalani, kuna sheria yake ya kuliwa kwake, sawa, ambao watu wengi hawafahamu. Kama na bata wako unamwachia anatembea nje, sheria inapotaka kutaka kumchinja umfanyie alhabsu, kwanza umfungie ndani, sawa. Kama anatoka nje anakula nje, unatakiwa umfungie ndani kwa muda wa siku nzima, kisha ndipo analiwa. Na upande wa ng'ombe au mbuzi, kama sikosei, ni siku 3 ndipo unamchinja.
Sio ndo utakabata, subiri yupo pale wanakumtoa jaani kisha unamchinja. Sheria haitaki hivyo, lakini haya si watu wengi wanaofahamu. Lakini kuna nukta katika babul at'ima, kuna sehemu yake, sawa, tutakuja kuisoma utaratibu wake biidhnillah tabaraka wa taala. Almuhim, kunguru haliwi. Kwa hiyo ikiwa haliwi, tutahukumu kinyesi chake ni nini? Najis. Kikikuingia ukajitoharishe. Na mfano wanyama wengine ambao hawaliwi. Nambari 5, wasibau kulluha najisatun, na wanyama wanao asibaa ambao wanafanya iftiras, wanyama wale ambao wanawinda kama chakula chao, wote hawa ni najisatun, kwa maana wao hawatafaa kwa wao kuliwa. Kadhalika vinyesi vyao vitakuwa ni najisi, na mikojo yao itakuwa ni najisi, na nyama yao itakuwa vile vile ni najisi, haitafaa kuliwa. Nambari 1, mithlu adhiabu walfuhud walaswad. Adhiab manake ni mbweha au mbwa mwitu. Athalab ndio mbweha, na adhiabu ni mbwa mwitu. Walfuhud, fuhud ni jamii ya chui, lakini kuna majina yao, si kuna chui, si kuna duma, si kuna kitu gani, kwa majina yao. Kadhalika walusud na simba kwa jumla yao. Alfuhud maana ni paka wakubwa, wanaingia chui, si nani, majina yao wanayo wenyewe wanaelewa, na tofauti yao pia wanakuwa wanaijua. Wakadhalika almaitatu, kadhalika najis ni mizoga, mizoga yote ni najis, illa maitatal adamii, isipokuwa mzoga wa binadamu. Wama la nafsa lahu sailatan, na wale wanyama au mizoga ya vidudu, la nafsa lahu sailatan, hawana nafsi saile yenye kutoka na kusudiwa, hawana damu inayotiririka. Nafsa lahu saila inakusudiwa damu yenye kutiririka. Tutawaona, atatoa mfano chini hapa. Mithlu dhubabi, mfano nzi. Nzi ukimuua, sio unaona wapi damu yake haitiririki, sio? Kadhalika walbu'udh, na nani? Mbu. Ingekuwa najisi ingekuwa shida kweli kweli, kwa sababu haiepukiki hii. Kiua mbu usiku utoke ukajikoshe, rudi tena chumbani. Kiua tena mbu utoke ukajikoshe, rudi tena chumbani. Kwa hiyo hii siyo najis, damu ya mbu siyo najis. Walfirash, na damu ya vipepeo, sawa, farashi vipepeo. Wanamli, na dudu chungu. Wanahli, na nyuki. Wa ghairiha, na vijidudu vingine vyenye kurukaruka. Hawa wote alfarash wanamlu wanahlu walba'ud wadhubab, vyote hivi si najis. Kimua hakuna tatizo lolote katika kiwiliwili chako. Wasamaka, kadhalika anavuliwa vile vile mzoga wa samaki. Mzoga wa samaki nao sio najis. Ukiona samaki ameshakufa, wewe chukua kaoshe kale. Naona samaki hachinjwi, lakini kuna baadhi ya watu wanachinja samaki. Ni makabila yale au ni madhehebu sababu fulani, unajua fikiri ni Wahindi sijui. Ni kujitia dhiki za maisha tu basi. Utachinja wangapi dagaa tonge? Na lazima ukavue mwenyewe sasa, sababu wavuvi muda huo hawana. Hawa si najis. Allah subhanahu wa ta'ala latif, ana huruma kwa waja wake. Sawa, haya ameturuhusu yote haya. Waljarada, na panzi. Waljarada, na panzi. Si analiwa panzi au haliwi? Panzi analiwa. Ibakie tu urfu ya watu kama wao hawali, sababu hata kenge si analiwa, lakini urfu yake ndio sallam yeye asema si katika wanaokula wao, lakini analiwa. Kuna bakia ni urfu ya watu. Kuna watu hawali sungura, wanasema kama anakula paka tu unahisi. Sawa, ni wewe, sisi tunakula. Kuna bakia ni urfu ya mtu, lakini panzi analiwa. Hapo baadhi wakaingiza kina senene, sijui kina nani wale meswa juu wengine. Kenda bara pale Kipita maeneo ya Kariakoo pale kuelekea Ubungo, wanao njiani wameshawapeki vizuri, umetosha na bizari au vipi, wanavutia ukiwaona, lakini karibia watakufukuza. Hawa wote si mizoga vitakavyokufa kutokana na kwao, liannaha tahira, kwa sababu ni taharifu. Kadhalika unaingia mzoga ma quti'a min albahima, ma quti'a min albahima fahuwa najisun, kitakachokatwa kutoka kwa mnyama ambaye ni halali kuliwa ni najis, yani hajachinjwa. Wale wizi wanaoiba ng'ombe huwa hawachinji kisheria, wanakwenda baada ya kumwona yule ng'ombe wanakata paja na paja, sawa, hali ya kuwa yule mnyama ni uhai bado, kwa sababu sehemu ambayo nyama ipo nyingi, wanakata mapaja, kisha hao wanakimbia na mwacha ng'ombe vile vile hawajamchinja. Kile kitakachokatwa kutokana na huyu mnyama ambaye analiwa kisheria lakini hakuchinjwa kisheria, pamekatwa tu sehemu hii, itakuwa ni nini? Mzoga, haufai kuliwa. Lakini ndo wanakata na wanakwenda kupeleka mabuchani na tunanunua nyama, lakini hatujui. Allah subhanahu wa ta'ala anajua siri yao na anajua namna gani yeye kuadhibu. Qala ta'ala, anasema Allah ta'ala, hurrimat alaykumul maitatu waddamu, pameharamishwa juu yenu mzoga na damu, ila akhiriha. Mzoga kama tulivyoeleza, kile kilichokufa hatfu anfihi, kwa kukata pumzi, hata kama analiwa kisheria, lakini kafa kwa kukata pumzi mwenyewe, tunaita kibudu, au sio? Tunaita kibudu. Umeingia bandani mwa kuku, kuku kafa mwenyewe, au kapigwa na wenziwe kafa. Kwa maana wewe sio uliyefanya dhaka, sio uliyomchinja huyu, kisheria atakuwa ni kibudu, sawa. Kadhalika aliyechinjwa lakini amdan, hapakutajwa jina la Allah, huyu atakuwa naye ni nini? Kibudu. Maksudi hapakutajwa jina la Allah, si kwa kusahau, maksudi. Sasa mimi chochote kwani nitakwenda haliki ukachinja pasina kusema bismillah, huyu ni kibudu. Aliyekufa mwenyewe ni kibudu, ambayo pia tunauziwa katika vioski wananunua kuku. Sisemi haramu kununua, sisi hatujui na tunanunua. Tabaki mwenyewe tu kwamba je, ukila hawa afya usi afya, hiyo ni juu yako. Lakini sisi tunakula, Allah hajaharamisha yale, mpaka tuumwe ndio tutaacha. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'minu la yanjusu hayyan wala mayyita, muumini si najisi akiwa hai wala akiwa mfu. Dalili juu kwamba alipovua hapa, wakadhalika almaitatu illa maitata aladami, akatoa shahidi kwa hadithi hii, almu'minu la yanjusu hayyan wala mayita, muumini si najis akiwa hai wala akiwa maiti, bali anayo hurma akiwa hai, yani anatukuzwa na kuheshimiwa muumini akiwa hai, kadhalika akiwa mfu, kama ambavyo tulisoma hadithi jana hapa kuhusu kuliegemea tu kaburi la Muislamu haifai kuliegemea tu, kama hadithi ya Amru ilipokuja akamwambia la tubdhi sahiba, usimuudhi huyu aliyelala kwenye kaburi. Kwa kuliegemea tu kaburi la muumini haifai, kwa sababu akiwa hai anaheshimiwa na hurma, na akiwa mfu vile vile anayo hurma. Amma ash-shatru al-awwal, ama kipengele cha mwanzo cha hadithi aliposema almu'minu la yanjusu, kipengele hichi faqad rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Hii almu'minu la yanjusu. Washatru athani, na kipengele cha pili au nusu ya pili ya hadithi iliposema hayyan wala mayita, kipengele hichi faqad rawahu al-Hakim, amepokea Imamu al-Hakim. وقال الذهبي صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. Ni sahihi, amepokea Imamu al-Hakim na amesema Imamu al-Dhahabi sharti hii ni sahihi kwa sharti la mashekhe wawili Bukhari na Muslim, lakini wao haya maneno hawakuyatoa katika hadithi yao. Wao ilishia almu'min la yanjusu, ama hayyan wala mayita, ziada hii haipo kwa Imamu al-Bukhari wala Imam Muslim, ipo kwa Imamu al-Hakim peke yake, lakini sahihi kwa sharti ya Imam Bukhari na Muslim. Na hii tumesema ni kuingiza hadithi katika hadithi nyingine ikawa ni hadithi Moja. Hayo wanafanya wanawachuoni, ameyafanya sana Al-Allamatu Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Ahkamul Janaiz. Tunaona hapa waziyadatu al-ula waziyadatu thani, maana nini pale? Ameingiza hadithi nyingi katika ikawa ni hadithi moja. Tuko pamoja? Waqala, na akasema, uhilla lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi, nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumehalalishiwa sisi mizoga miwili na damu za aina mbili. Kuna mizoga aina mbili ni halali kula sisi hata kama vimekufa wenyewe. Kadhalika na damu za aina mbili ni halali kwetu kula. Fa amma almaitatani, ama mizoga miwili, falhutu, mzoga wa samaki unaliwa. Anapokufa mwenyewe samaki ni mzoga huo katika lugha, lakini kisheria huyu si mzoga kwa sababu analiwa. Sawa. Kadhalika waljarad, na panzi, nao hata kama akifa wewe kakaange kula. Wa amma damani, ama damu mbili, falkabidu, ni ini. Ini ni damu iliyoganda mwilini, sawa, ile inaliwa, ambayo tunaita liver, sio ndio? Ini lipo hata ukibinya hivi la tumbuka, si ndio? Ni damu jamid. Kadhalika attihalu. Attihalu kwa Kiswahili ni wengu, na spleen, eh? Figo? Sio figo, ni spleen. Spleen sio niwafahamishe ambao hawafahamu, lakini hamja kuchinja. Wengine wale kuchinja wanaona kwa kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, kuna jipande fulani hivi kinaganda katika utumbo, sawa, alafu unaganda unauvuta ile hivyo kama chenga chenga ndani hivi, ina kama membrane imezungukwa hivi, ile ndo wengu kwa ambao wanachinja, kwa sababu kwenye kuku kipo kiduchu, kwa kuku kinakuwa kidogo, lakini kwa ng'ombe na mbuzi ndio unaona alipo si kubwa kama ini ni kubwa zaidi. Hii wengu inakuwa ni dogo, sawa, inaganda katika utumbo ule, utumbo unaitwa utumbo ule ndio inaganda, unavuta, unasafisha utumbo, unavuta, unatoa, unaweka mbali, kisha unakwenda kusafisha utumbo. Kwa ambao hawajawahi kuona, basi mfungo tatu waje jitimai pale, utaona biidhnillah taala. Tunachinja sisi, tutakuonyesha. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. صحيح، رواه ابن ماجه وأحمد في مسنده من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، وصححه عبد الله بن عمر، وصححه الألباني في صحيحه. نمبر 28. وأما أرواث الحيوانات المأكولات وأبوالها فهي طاهرة. Ama vinyesi vya wanyama wanaoliwa na mikojo yao ni tahira, safi kabisa. Liqissati al-Uraniyin, kwa kisa cha watu wa al-Uraniya, kabila hilo al-Uraniya, alladhina arsalahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambao aliwatuma Mtume sallallahu alayhi wasallam ila ibli sadaqa, waende kwa ngamia wa sadaqa. Walikuwa wanaumwa hawa mabwana, wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutafuta dawa. Wa amarahum an yashrabu min abwaliha wa albaniha, akawaamrisha wanywe mkojo wa ngamia na maziwa ya ngamia. Hadithi iliyokuja katika hili kuhusu, kuna maelezo katika hadithi hii ya mkojo wa ngamia na maziwa ya ngamia. Wapo waliosema mkojo umetajwa katika hadithi lakini katika idraj, si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika idraj, ni maneno ya aliyesimulia. Sawa, wapo waliosema hivyo, kuna idraj katika hadithi iliyokuja kuhusu hawa, bali aliwaambia wakanywe maziwa. Mkojo ni ziada ya huyu aliyesimulia hadithi. Hapo wapo waliosema kwa kauli hiyo. Tuko pamoja? Almuhim, lakini sio najis. Aliwaambia wakanywe mkojo wa ngamia na maziwa, waliannaha tahiratun maakulatun lahmi, kwa sababu Ni tahira, wenye kuliwa nyama zao, ambaye anaingia al-ibli wal-baqari wal-ghanami, ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Wa kullu al-maakulati, na kila kitakacholiwa, kasaidi, kama kile chenye kuwindwa, kila kinachowindwa ni halali, kinawindwa kinaliwa ni halali, basi na kinyesi chake na mkojo wake si najis. Wadhabbai, adhabba ni aina za paa, sawa. Walwuuli, alwuuli ni mbuzi hawa wanaoishi majangwani, wanakuwa wana mapembe makubwa yamelala kwa nyuma, mithili ya minyosho kwa wanawake. Sio kuwaona alwuul. Walarnab, walarnabi na sungura, mkojo wake si najis, bali hutumia watu katika kilimo, si ndio? Au hamjui hilo kama mkojo wa sungura hutumia kwenye kilimo? Unajua sasa hivi, barakallahu fiki. Wadhabbi, na kenge. Walwa'li, alwa'li walwa'ul ni sawa, hawa ni mbuzi wa majangwani. Walwabar, alwabar mithili ya sungura, mithili ya sungura, alwabar mithili ya sungura. Wama ashbahaha, na mshabaha wa hivyo. Abwaluha wa arwafuha tahira, mikojo yao na vinyesi vyao ni tahara, havi sio najis. Wa maniyul adami tahirun, na manii ya binadamu ni tahara, na manii ya binadamu ni tahara. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaghsil ratbahu yafruku yabisa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiosha manii yaliyo ratba, kwa maana yaliyo bado katika hali ya majimaji, wayafruku yabisahu, na alikuwa akikwangua manii yaliyokuwa yameganda. Lima rawahu Muslim anna rajulan nazala biAishata fa asbaha yaghsilu thawbah, bwana mmoja alikuwa kwa ugeni kwa Aisha, akapamaukiwa asubuhi akawa anaosha nguo yake. Faqalat Aisha, akasema Aisha, inma kana yujziuka, yakutosha wewe, in raaitahu, utakapoona manii, antaghsila makanahu, kuosha ile sehemu tu iliyoingia, sio nguo nzima. Fa in lam tara, ikiwa hutaona, nadhahta hawlahu, utamwagia mwagia maji pembezoni mwake tu. Walaqad raaituni afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farka, na kwa hakika nilioneshwa mimi na Mtume na nikawa afrukuhu, na kwangua, min thawbi rasulillahi sallam farkan, kadhalika farka kwa maana kukuchua, mkuchuo mmoja basi, fayusalli fihi, anasalia. Kwa maana hata muda mwingine ile athari haijaondoka, lakini kwa sababu tu ya usafi kuondoshwa ile sehemu ya manii ili kile kinyaa kiondoke tu, kisha anasalia, wala muda mwingine athar na kuwa si yenye kuondoka, kuonyesha kwamba sio najis. Na anasema wanawachuoni haitwi najis kwa sababu ndicho alichoumbiwa binadamu. Itaumbiwaje binadamu na najis? Madhi ni najis, madhi yanatoka kabla ya manii ni najis, ambayo yenyewe si mazito kuliko manii, lakini manii najis. Kwa nini? Almu'minu la yanjusu, muumini si najis. Vipi aumbwe kwa najis? Sawa, ikawa manii siyo najis. Kadhalika baulul ghulami saghiri, na mkojo wa mtoto aliye mdogo, alladhi lam yaakul at'ama, ambaye hajaanza kula chakula, lishahwati, kwa kutaka mwenyewe, yakfi fihi nadhhu, inatosha kurashia rashia. Sawa, yani mtoto ambaye yeye ni maziwa tu mama yake anakunywa, lakini sasa hivi tena imekuwa vurugu, kijikitoto cha miezi miwili au miezi mitatu, mama yake tayari anafanya kazi, huvurugiwa vibatata na upewa maziwa ya makopo, imekuwa tena tafurani purukushani. Sawa, na hili sipendi kulizungumza sana, lakini tuwe makini katika hili kwa sababu watoto watadai haki zao kwa kiyama. Mtoto mdogo, mzazi umepewa, kama umepewa likizo ni miezi mitatu, au sio?
Kisha muacha mtoto asubuhi mpaka saa 6 au saa 7 au saa 8 au saa 9. Alisha makopo. Haki yake apewe maziwa ya kifua. Kisha baadaye mje mlalamike hakuna nguvu za kiume, hakuna nguvu za kiume. Mtoto ndo kwanza hata damu hajachanganya apigwa makopo. Mtoto tegemea kitu gani baadaye? Si atazaa mtoto mmoja tu, hata kuzaa pengine hazai. Waandaeni watoto wenu wajifahari kufika ukubwani, wapeni maziwa ya mama zao. Allahu musta'an. Ukizungumza utaambiwa wewe hivi hivi. Almuhim, wanawake waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Mweke ndani. Yaani ukitoka mkeo yumo ndani. Sawa? Wazunguka huko, ukirudi yupo ndani. Sawa? Sio umetoka kisha mapema wewe unamsubiria yeye. Mke wangu bado hajarudi tu. Anajua nina kikao na bosi kidogo, private secret kikao. Bosi yupo na mkeo peke yao ofisini na yupo peke yako chumbani kwako. Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yughsalu min bawli al-jariya, huoshwa mkojo wa mtoto mchanga wa kiume, wa yurashu min bawli al-ghulami, na hurashiwa mkojo wa mtoto wa yughsalu min bawli al-jariya, huoshwa mkojo wa mtoto wa kike, wa yurashu min bawli al-ghulami, na hurashiwa mkojo wa mtoto wa kike. Rawahu Abu Dauda wa An-Nasa'i. Sahihun. Rawahu Abu Dauda والنسائي من حديث أبي السمح مولى النبي صلى الله عليه وسلم، وصححه الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع. La mwisho, wa idha zalat ainu najasa, ikiwa itaondoka ile athari ya najis, tahura almahillu, pametoharika sehemu, walam yadhurra baqa'u al-lawni warrihi, hapatadhurisha kubakia rangi au harufu. Mfano damu, umechinja damu imeruka katika nguo, ukaikosha ile sehemu ambayo imeingia damu, lakini alama ya damu imefanya nini? Imebakia, wewe isikudhuru kwamba lazima tena ukapambana nayo na kununua majiki na madude gani. Wewe isikudhuru ile rangi iliyobakia. Almuhim tayari umeshafanya nini? Umeshakosha. Sawa, hii itakuwa kadhalika. Kinyesi, ndio mwingine kinyesi kina harufu kali, hata ukikosha bado harufu inakuwa imebakia. Almuhim umeshakosha tayari, ile laun, ile nini, ile athar kwamba hichi hapa aini yake huwezi kushika tena, hakuna, basi itakuwa imefanya nini? Imetaharika. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Khawlata fi dami alhaidhi, alipomwambia Khawla katika damu ya haidhi, yakfiki almau, yanakutosha wewe kutia maji, wala yadhurruki atharuhu, wala pasikudhuru athari iliyobakia, kama ni harufu, kama ni ladha, kama ni rangi. Rawahu al-Bukhari sahihu, rawahu Abu Dauda wa Ahmad fi musnadihi wal Bayhaqi fi al-Kubra min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa sahahahu الألباني رحمه الله تعالى في صحيحتي. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. اكتفي هنا بإذن الله تبارك وتعالى. نعم.